Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma ambao Mungu ameutukuza, ameufadhilisha, ameupa heshima kubwa kabisa, akasema ni umma bora kwa sababu ya kuamrisha mema, kukataza mabaya. Umma ambao Mungu amewapa kitabu chenye haki ambacho hakina mabadiliko, kama kilivyopewa mtume ndivyo kilivyo mpaka kiama kitabaki hivyo. Umma ambao mtume wake ni mkakamavu, mwaminifu, mkweli, ni bingwa wa science duniani, aliyeeleza yakatokea. Rehema na amani zimwendee mtume huyo na masahaba zake na wale watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama, na naamini watakaofuata sera na silabasi ya mtume hawatojutia. Ndugu yangu, leo ni siku ya Jumamosi. Kwa siku ya leo tutazungumzia masala muhimu ya afya ya binadamu. Lakini kabla sijasema kitu, tumsikilize ndugu yetu kutoka South Africa ambaye Mungu kamjalia kupona kwa yale tunayofanya, ili tuweze kupata ushuhuda uliokuwa bora. Naomba tusikilize vizuri na msikilize kwa nyinyi mnaumwa. Hapa tunatumia WhatsApp. Tumsikilize ndugu yetu ya WhatsApp, aliomba atoe ushuhuda. Halo?
Ni habari?
Habari ni nzuri ndugu yangu, habari ya huko Afrika Kusini?
Salama bwana Shehe, Bwana Yesu asifiwe.
Asante, nashukuru Mungu bwana. Sisi tunasema asalamu alaikum. Amani ya Mungu iwe juu yako, ndo maamkizi mema.
Nzuri. Sawa sawa, inatusumbua kidogo hiyo salamu kwetu.
Ungesema hata kwa Kiswahili tu, amani ya Mungu iwe juu yako.
Amani ya Mungu iwe juu yako.
Amina, iwe nawe pia.
Amin.
Ndugu yangu, ulitaka kutoa ushuhuda. Kwanza jitambulishe kwa jina, uko wapi, ili Watanzania wote duniani wajue ulipo na wajue nini unachotaka kukisema.
Mimi nipo hapa South Africa, kwa jina naitwa Jonathan Mwakipesile.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Jonathan Mwakipesile, Mnyakyusa mwenzangu wewe.
Ndio, mimi ni mkazi wa Mbeya.
Vizuri sana, ndio, ndio. Mimi niko Dar es Salaam, mimi naitwa Sheikh Mwaipopo au Mhubiri Saidi Mwaipopo, ni Muislamu. Nataka waeleze Watanzania na dunia, tupo live kwenye YouTube ya Sheikh Mwaipopo TV. Nini unataka kutoa ushuhuda juu ya huduma zetu?
Kwanza namshukuru Bwana Sheikh Mwaipopo.
Ndio.
Nataka kutoa ushuhuda.
Ndio.
Nimehangaika sehemu nyingi sana
Ndio.
na maaskofu na mapadri na mashehe,
Ndio. Ndio.
lakini baada nilipokutana na Sheikh Mwaipopo nikapata huduma yake ya mafuta na visomo vya Qur'ani, mambo yangu yalikuwa yamefungwa sana.
Wewe umepata matatizo kwa muda wa siku kwa muda gani? Miaka mingapi? Miezi mingapi?
Matatizo yangu haya yalikuwa ni ya muda wa miaka 2 au 3.
Miaka miwili una ndio.
Ndio.
Na mafuta umeyatumia kwa muda gani?
Nimehangaika sana. Nasema hicho kidogo hapo sikupati vizuri.
Naona network sio nzuri. Mafuta umeyatumia kwa muda gani?
Mafuta haya nilipewa ndani ya siku 14.
Na Mungu na dua umeombewa kwa muda wa siku ngapi?
Dua nimefanyiwa visomo vya muda wa siku 7.
Okay, kwa hiyo unataka kutoa ushuhuda kwamba kisomo cha Qur'ani japo kuwa wewe ni Mkristo kimekusaidia.
Nashukuru Mungu, kisomo cha Qur'ani kimenisaidia vizuri kupitia kwa Sheikh Mwaipopo
Sasa ndio, unaonaje ukisilimu ndugu yangu?
na mashehe wenzake.
Kwa sababu Mtume Muhammad
Hapana shehe wangu, mimi nilikuja tu kwa ajili ya tiba, sijaja kwa ajili ya kusilimu. Nilikuja kwa ajili ya tiba tu.
Sasa Muhammad amekusaidia alafu hutaki wewe kukubaliana naye na yale yanayokusaidia wewe duniani na kesho akhera.
Bwana Muhammad amenisaidia kweli, lakini
Sio Muhammad bwana, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Muhammad
Muhammad sio Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu, naam, hivyo hivyo tu. Sasa unaonaje ukisilimu ukakubaliana naye kwa vitendo?
Okay. Hapana shehe, mimi hapa nilikuja kwa ajili ya tiba, sikuwa tayari kwa hilo.
Basi
Hilo litafuata baadaye, lakini kwa sasa nipo kwa ajili ya tiba. Namshukuru na washukuruni sana na Bwana Muhammad kunisaidia.
Basi bwana, tunakushukuru. Mungu akupe uwezo mkubwa wa kuelewa na Mungu akujalie kuiona haki uifate. Uislamu haulazimishi mtu kuwa Muislamu na ukatazi kumsaidia si kuwa Muislamu. Wote ni waja wa Mwenyezi Mungu na wana haki ya kupewa msaada. Sasa masuala ya imani ni yako mwenyewe na yangu mwenyewe. Nakushukuru kaka sana, karibu Tanzania, karibu nchini kwetu, urudi nyumbani.
Asante sana.
Asante sana shehe. Ndugu yangu Muislamu, kwa bahati nzuri huyu kijana ni Mkristo, yuko South Africa huko. Tena bahati nzuri ni mtu wa kwetu Mbeya, anaitwa Mwakipesile. Yuko Mbeya, Wanyakyusa kwa Ukristo ndio wao. Utafikiri kitovu cha Yesu kimekatiwa Mbeya. Huyu bwana ni Mkristo, ni Mkatoliki, anasema ameombewa na mapadri, amekwenda kwa wachungaji, kaenda kwa maaskofu wa makanisa ya Kipentekoste, ameombewa. Amekwenda paka kwa baadhi ya mashehe. Sisemi mashehe waliomwombea eti mimi ndio zaidi, nisionekane najenga fitna. Hapana. Hapana Waislamu, tusifanye hivyo. Mashehe wana uwezo mkubwa, na kama hukupona kwa shekhe huyu nenda kwa shekhe mwingine. Hii lazima tukubali. Siwezi kusema mimi najua zaidi kuliko mashehe. Mimi nimesilimu tu. Hii dini nimefundishwa na mashehe. Sasa siwezi kuwa na ujuzi kuliko watu ndio wakuta katika dini ya Mungu. Yeye amezungumza kiujumla tu kwamba nimekwenda kwa mashehe nani ameombewa. Na inawezekana Mungu alipanga aje kwangu apone kupitia mikono yangu na ulimi wangu. Hilo inawezekana. Hata katika maisha ya ndugu zangu Waislamu, unaweza ukatafuta pesa duniani kote ukakosa. Ukahangaika, ukaenda Ulaya, ukaenda Uarabuni, ukaenda Amerika, ukakosa. Lakini wallahi unarudi kwenu nchini Afrika, unashangaa unafanya biashara ndani ya mwaka mmoja unakuwa na dola karibu hata 400,000, 500,000, 600,000. Unakuwa tajiri. Alafu watu wanashangaa kwamba huyu mtu ametembea Ulaya kote, wapi wapi, amekuja bila pesa, pesa kaipata. Kwa hiyo huyo ndiye Mungu, humpa mtu amtakaye na umnyima amtakaye. Labda leo ni sina la kusema sana, nizungumzie umuhimu wa hizi tiba. Waislamu kwanza watu wajue uchawi uko na wachawi wako, na mitume walisumbuliwa sana na uchawi na walishinda uchawi kwa sababu walikuwa na Mungu. Mfano, Nabii Musa alayhi salatu wasalam alipambana na wachawi kwenye uwanja wa wazi katika nchi ya Misri. Firauni alileta wachawi na Nabii Musa akamtegemea Mungu. Mungu akamwambia Musa, tumba fimbo yako. Akatupa fimbo ikameza vile vinyoka vya wachawi wote. Firauni wanasema wana watu wa tarehe mpaka alijisaidia haja kubwa kwa wasiwasi wa kuona yule nyoka wa Nabii Musa alivyo. Nini? Huyo ndiye Mungu. Tunajifunza nini hapa? Ni kwamba mtu akiwa na Mungu anashinda. Ukimwangalia Nabii Ayubu alitikiswa na shetani. Ayubu alisimama na Mungu. Ikafika sehemu Ayubu alishinda. Tunajifunza nini? Anayekuwa na Mungu na subira lazima Mungu atampa ushindi. Ukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alilogwa na Myahudi. Tena yeye wanasema alichukua nywele zake kwenye kitana akafunga mafundo zaidi ya 10 akaenda akatupa kwenye maji. Watu wa tarehe wanatuambia wakati anamloga Mtume huyu Yahudi alimuomba Mungu. Watu wajue hata wachawi washirikina wanamuomba Mungu. Ila maombezi ya wachawi na washirikina wasemi Mungu tunakuomba, kwa sababu ni uombezi wa ukafiri na ushirikina. Wanasema tunakutaka Mungu.
Tunakutaka Mungu. Taka. Mungu atakupa, lakini atakupa ili uende katika ukafiri. Sasa yule Yahudi alimwambia Mungu, Mwenyezi Mungu, nakutaka kama Muhammad ni mtume wako, nataka dua hii imshike. Kama sio mtume wako, uchawi huu usimpate. Sasa Mungu atakataa hiyo dua? Mungu hawezi kukataa dua namna hiyo. Akaloga kweli, mtume akalogeka tabani siku 30. Na ndio hapo Wakristo wasiojua tarehe ya dini wanakurupuka kusema, oh, unaona mtume alilogwa, mtume alilogwa, mtume gani anayelogwa? Mtume lazima ajaribiwe ili Mungu amwangalie. Kwa hiyo Ayubu naye alivyoadhirika kule sio mtume tena. Ayubu ameadhirika zaidi ya mwaka, naye alikuwa sio mtume. Kuna maneno unaweza ukasema mtu ukajikuta unakurupuka tu kulopoka lopoka basi. Mungu anawaacha mitume wapate mitihani. Yes. Nabii wa Mungu Muhammad akalogwa, lakini Mungu akawaonyesha washirikina wote duniani mpaka siku ya kiyama kwamba Qur'ani ndio final say. Mungu akamletea utaratibu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa anasoma zile muadhatain. Muadhatain ndio zilizomnusuru bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uchawi ukafeli, mtume akashinda. Kuonesha kila anayeshikamana na dini ya Mungu na Qur'ani, huyo lazima atashinda. Mitume wamejaribiwa. Mitume wamejaribiwa. Na watu wajue mwanadamu yeyote anayeloga uchawi kama uchawi hauwezi ukauloga wewe kwa akili zako. Wachawi wote lazima wawe na majini ya kichawi. Kwa ushahidi wa Qur'ani, Mungu anasema ndani ya Qur'ani, Sulemani ya kukufuru, walikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Kwa sifa ya uchawi ni sifa ya kishetani. Na uchawi haukimbiwi, ila uchawi unahitaji msaada wa Mungu tu. Shetani hakimbiwi, ila shetani anahitaji msaada na Mungu. Na Mungu hashindwi na shetani maarifa. Majini naweza nikamtuma shetani hapa. Kuna jini moja inaitwa jini tayara. Huyu ni jini wa kuluka, na ndiye anayetumiwa na wachawi wanaowanga. Na watu wajue, si kila mwanga anaweza kawa mchawi, na si kila mchawi anaweza kuwa mwanga, na si kila mshirikina anaweza kawa mchawi. Wajue hilo. Uwanga ni taaluma maalumu. Mwanga ni mtu anayeluka usiku, na huyu jini tayara anaweza katoka Tanzania kenda Omani au Marekani au Uingereza na akaingia ndani ya nyumba. Mungu anasema jini amemuumba kwa moto, mwanadamu kamuumba kwa udongo. Moto unaweza ukapita hata kwenye mpenyo mdogo, ukapita ukatoka moto, moto ukapenya. Na ndivyo jini. Ndio maana hata ukifunga mlango ukafunga sehemu zote, mchawi anaingia ndani. Akiingia ndani, anafika anafungua mlango, yule jini anamfungulia bwana wake, wanaingia, wanakuja kukuangia usiku kucha, wanakuchezea ngoma ya kichawi, wanakuchezea ngoma ya kichawi wakiwa utupu wa mnyama, wanakulaza, wanakuweka chini, wanamchezea mkeo, wanakulisha nyama za maiti, wanakulisha hata kinyeshi, wanacheka, wanakubeba, wanakwenda kukulimisha, wanakutuma, wanakufanyia hivi. Asubuhi unaamka umechoka, tumbo limejaa, unasema leo nimeota jamani, nalishwa hivi. Kumbe ulikuwa unalishwa kweli. Huyo jini tayara ndio kazi yake kuluka na wachawi, na ni jini mbaya sana watukufu wa Kiislamu. Jini hatari sana huyo, ni jini hatari sana huyo, wallahi billahi, anaweza akakuletea madhara ya hatari. Na kuna majini wengine wa kutambaa kama nyoka, na kuna majini wa kutembea. Kwa majini wako aina karibuni 3 au 4. Sasa basi, uwezi wachawi wote lazima wamiliki majini hawa, na si kwamba mtu anayelogwa hana Mungu, hapana. Mungu anaacha tu wachawi wafanye mambo yao ili wakapate moto wa Mungu kesho. Sasa unapofikwa na mambo haya, kuna watu hawajui, badala ya kukimbilia kwenye mifumo ya Mungu wanakimbilia kwenye mifumo ya matunguli, mahilizi, makorokoro. Mtu anavaa hilizi, akitaka kukoga anaivua, anaiweka pembeni, anaenda na koga. Sasa wakati unakoga, nani anayekulinda? Kwa sababu hilizi inayokulinda umeshaitoa, umeiweka huko, unakoga wewe kama wewe, nani anayekulinda pale? Akili za kipuuzi hizi. Kwa Mungu anao nafasi ya kutulinda sisi, lakini wachawi wako.
Na ulinzi wetu wa Mungu, Mungu akiamua na acha ili ulogwe uwe mtihani kwako. Na narudia, Qur'ani ni kitabu cha hatari, wengi hatukijui. Naogopa ukiambiwa huyu mtu anaijua Qur'ani na anaifahamu. Na kwa pia kwa dini ya Mungu, wallahi billahi tallahi, ogopa mtu anaijua Qur'ani, sio anaijua kuisoma, anayeifahamu matumizi yake. Muogope shekhe, muogope. Hata akiingia jela huyu anatoka. Nabii Yusuf alitoka kwa maneno ya Mungu, na Mungu alimwangalia kwa jicho la huruma. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya kwanza vya Badri, Mtume alizoa mchanga alikuwa akimwaga, alishinda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewahi kuisoma Qur'ani surati Yasini, akatoka akapita katikati ya makafiri wakiwa wamelala usingizi. Kwa nini mimi na wewe tusisome surati Yasini? Tukapita sehemu ya hatari na watu wamelala. Tukapita sehemu, unapita. Tatizo ni imani na yakini. Imani na yakini kwamba hakika hii Qur'ani itafanya kama ilivyomnusuru Mtume. Inaweza kukunusuru mtu. Muujiza mkubwa mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam amejificha makafiri ndani ya pango, na sahaba wake Abubakar Siddiq, radhi za Mungu ziwe juu yake, Mtume Abubakar aligongwa na nyoka, akawa analia ndani ya shimo, kamkumbatia Mtume wa Mungu, akaona nisimbuguzi Mtume, akawa analia kimya kimya. Angalia heshima ya Mtume. Mtume alivyoona alitema mate kwa kusoma Qur'an, akampaka kwenye sehemu yake ilipokuwa. Afu unasema Muhammad hajafanya muujiza. Huo nini kama sio muujiza? Muhammad hajafanya muujiza. Ibilisi wewe, wewe unaweza kuwa na muujiza kumzidi Mtume Muhammad? Wewe unaweza kuwa na maarifa kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wewe sema ufedhuli wako, Uyahudi wako, ukafiri wako uliojaa kwenye nafsi, unamuonea husuda paka nabii wa Mungu. Yahudi wewe. Mtume wa Mungu kafanya miujiza, kafanya mambo mazito duniani. Sasa utajuaje kama umeathirika na haya mambo? Dalili yake, acha kwenda kuvaa matunguli. Kwanza tunafanya kisomo. Kisomo hiki ni dua. Tunasoma aya za Mungu na inasomwa dua. Visomo vinafanywa kwa wiki mara tatu. Sasa usije ukafikiri kusoma kisomo cha siku moja tu ndio utafanikiwa. Kisomo cha siku moja tu ufanikiwe, haiwezekani. Visomo vinatakiwa usomewe hata kwa muda wa wiki. Kuna shetani anaweza kuwa mwilini mwako au umeathiriwa na sihiri, wallahi unaweza kusomewa kwa muda wa siku 90, miezi mitatu mfululizo unakula kisomo tu. Miezi mitatu mfululizo unakula kisomo tu. Sasa usifikiri ni mchezo. Kuna mtu anaweza kuwa amepatiwa sihiri kwa mwilini akafanywa siku mbili tu, siku moja na akapona. Mwingine siku 10 au siku 5 na akapona. Sasa watu wajue uchawi uko aina nyingi mno mno. Wewe umelogwa uchawi wa aina gani? Una shetani wa aina gani? Na jini mgumu mzito mno kutoka ni jini Mahaba na Umu Subiani, mama wa majini. Umu Subiani akikuingia shekhe, kwa kweli utateseka sana, na kama tabibu wa kujua utapata shida sana. Sasa kisomo tunachokisoma sisi kinasapotiwa na mafuta matukufu. Mafuta haya yanatoka pembeni ya msikiti wa Baitul Muqaddas. Tumeyaeleza sana na yanasaidia watu mno, na ndio shuhuda wengine hawa. Huyu bwana ni Mkristo, yuko South Africa. Anakubali mafuta na anamkubali mtume msaada wake. Lakini nimemwambia Silima, anasema sitaki. Na hatumlazimishi, ni haki yake akatae. Sikakataa, basi atakumbana na Mola wake siku ya Kiyama. Sisi ni kufikisha tu basi. Sasa basi tunafanya dua. Dua tunaifanya siku ya Jumatatu, tunapumzika Jumanne. Jumatano tunapumzika Alhamisi. Ijumaa inafanywa. Tunapumzika leo Jumamosi na kesho Jumapili hatusomi. Jumatatu tunaipiga tena usiku. Kwa hiyo yoyote mwenye kuhitaji dua hiyo, jamani narudia tena, anayehitaji dua hiyo awe yuko Ulaya, Marekani, Uarabuni, nchi yoyote, namba yetu ya WhatsApp iko hapo, anaweza akaitumia akapiga simu akatuma majina yake na nchi anayotoka na matatizo yake. Tunamlilia Mwenyezi Mungu. Hatumwambii toa bei gani, ila yeye mwenyewe aguswe tu aone hapana. Hao mashehe wanapoteza muda wao, wanakula muda kunifanyia dua.
Wacha na mimi niwasapoti kwa sadaka. Basi kama utakuwa huna, usihofu eti kwamba hapana story, hapana, toa tu jina lako tukufanyie dua. Hata kama huna na Mungu anakuona huna chochote cha kutoa sadaka, usihuzunike. Wewe tuma jina lako, insha Allah tutamlilia Mwenyezi Mungu ili Mungu akufanyie mambo yako yaende sawa. Kula dawa zifanye kazi mwilini, Mungu ajalie dawa zifanye kazi mwilini. Hilo la kwanza. Mlioko Tanzania unaweza ukatumia njia ya kupiga simu, unapiga kwa njia ya kawaida. Kama una sadaka yako unatuma kwa njia ya kawaida, na unatuma matatizo yako kwa njia ya kawaida, sio WhatsApp kwa ajili ya watu wa nje tu. Na kama unahitaji mafuta, ndugu zangu, haya mafuta ni hatari sana. Usifikiri tunazungumza vitu vya kupapia papia. Haya mafuta tutakutumia popote kwa DHL. Ukiwa Tanzania tunakutumia tu kwa njia ya mabasi popote ulipo. Sasa hayo mafuta yenyewe lazima ulipie, kwa sababu tunayaagiza kwa gharama kubwa sana. Ni lazima ulipie. Ni anafanywa kisomo cha hatari na wanavioni. Na usinione mimi niko hapo kafikiri ni mimi tu, nyuma nina jopo la wanavioni na ndio wanaongoza hivyo visomo. Kila mmoja nafasi yake. Hata hospitali ukienda kuna general doctor naye anatibu, kuna daktari bingwa naye anatibu, kuna nesi ni msaidizi wa daktari naye yupo kwenye huduma ya afya, kuna technician yuko kule maabara anapima ugonjwa, kuna famasia yuko pharmacy naye anagawa dawa. Hawa wote ni wahudumu wa afya. Haiwezekani daktari huyo huyo, nesi huyo huyo, technician huyo huyo, maabara, itakuwa sio hospitali. Kwa lazima tukubali Waislamu na si kucheza, kila mmoja acheze namba yake. Sasa mimi niko hapa na kule kuna watu hatari wanafanya visomo, hawana uwezo wa kukaa hapa. Hapa nakaa mimi, na ukija kwenye dua utanikuta vile vile nacheza miguu yote kulia na kushoto. 9 nacheza, 11 nacheza, namba 7 nacheza. Sasa hiyo kazi kwa kasoro golini tu. Sasa kwa wale wanaosumbuliwa na maradhi, mfano mtu anakuwa na maradhi ya kijini kabisa, anakuwa anasikia mwili wake unachoma choma kama kuna vitu mwilini, maumivu makali ya kichwa, maradhi yasiyotibika, maradhi yasiyoeleweka hospitalini, macho kutokuona mbali, kusikia vitu vinatembea mwilini, kuwa na mikosi, biashara haziendi, anauza paka nyumba, gari yake hainunuliwi, akipangisha nyumba waingie wapangaji, yeye anakuwa anachukiwa na watu, mpaka baba yake anamchukia mzazi, kuto kuolewa mtoto wa kike, kila mwanaume anaondoka au anakuja kukuchumbia na acha. Mwanaume kuto kukaa na mke au unakaa na mke kwa shida na dhiki kubwa sana. Naomba ujue kwamba hiyo sio kadari ya Mungu, huo ni mfumo wa kishetani na ushirikina na uchawi. Tutakufanyia dua isiyokuwa na mwisho, ina mwanzo, na tutakupatia mafuta matukufu kwa gharama chache ili iweze kukusaidia. Kuna watu hawapati choo. Naomba nieleweke, mtu apati choo, choo hapati kabisa, hapati kabisa choo. Nipigie simu, nitakusaidia, utapata choo vizuri na utaenjoy na utakula chakula vizuri tu. Kuna watu wana ukimwi, wana kisukari, wana pressure, wana kansa. Subhanallah, Malik Qudus. Mungu tulinde ya Rabbi. Hatuna uwezo wa kukabili maradhi mazito haya Mungu. Hatukatai kufa, tutakufa Mwenyezi Mungu, lakini usituue katika njia ya mateso ya Rabbi. Utunusuru Mungu na maradhi mazito kama haya, na wanusuru wanadamu wote waliopo duniani wanaopata mateso na adhabu ya maradhi, walioko hospitalini, walioko nje ya hospitali. Na kuna watu wako magerezani wameonewa, wamedhulumiwa. Na kuna watu wako magerezani wanatumia vifungo vyao, lakini wamejutia kwamba Mungu, adhabu mimi imenitosha kifungo, nimerudi kwako Mola wangu. Familia zao tutawaombea dua au nao, kama yuko mme wako, mke wako anasumbuliwa yuko gerezani, tutamwambia dua, wallahi tutamwambia Mungu na Mungu atuachie. Kuna watu wana biashara kubwa kubwa, wana mapesa, lakini wana maradhi mazito. Tukufanyieni dua, tutamwomba Mungu. Niombeni nitakupeni, ni ahadi ya Mungu na atatupa. La msingi ni imani. La msingi ni imani. Nisome message ya ndugu yetu mmoja Yeye huyu yupo Australia. Huyu bwana yuko Australia. Yuko Australia huko. Hii hapa message yake ameituma leo kama shukrani. Kwa yeye ni Muislamu, anasema bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Mwaipopo anasema, Sheikh, namshukuru Mungu na kukushukuru wewe binafsi. Mimi nilikuwa na ugomvi kila siku na mke wangu. Kila kukicha tunakimbizana, utafikiri tulilazimishwa kuoana. Nina pesa ya kutosha, maisha yangu ni mazuri, nimekuwa Ulaya kwa miaka mingi, nina nyumba ya kuishi nzuri na watoto. Lakini maisha niliyokuwa nikiishi na mke wangu utafikiri mtu na hawala yake. Sina msaada ukweni wala msaada kwa mke wangu, lakini nashukuru Mungu mke wangu alivyonipatia mafuta na dua mlizotuombea. Wallahi anaapa, anasema migogoro yote imekwisha, mke wangu kawa muungwana, na mimi najikuta nimekuwa na huruma kwa mke na watoto. Maisha yangu sasa ni safi. Anasema samahani kidogo, macho yangu yana shida. Anasema, shekhe, nitakutumia sadaka itakayokusaidia wewe na mashehe wenzio ili muweze kuendesha kazi hii ya Mungu inayosaidia wanadamu wote bila ubaguzi. Nakushukuru shekhe. Shehe, nakushukuru. Kama umekiri mafuta na dua imekusaidia huko Australia, wewe na mkeo mlikuwa mwelewani, vurugu baina ya mke na mume na kwa watoto, ni wazi kwamba shetani alikuwa ameshavamia nyumba hiyo, na Mungu na wewe atakusaidia siku ya Kiyama utakapotusaidia ili tusimame vyema kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, huyo ni ndugu yangu katika imani, lakini simjui, ila yeye ananijua kupitia YouTube. Alikuwa na matatizo mabaya sana kule Australia. Sasa tumemtumia mafuta yetu na dua hizi za wiki mbili tatu, Mwenyezi Mungu kamsimamia. Kwa ni kuombeni tu kwamba Waislamu, hii kazi inataka uvumilivu mkubwa, kwa sababu tunadili na watu wagonjwa, watu wengine wamevurugikiwa kiakili kutokana na maisha. Kwa hiyo na sisi wakati mwingine tunajazibika, tunajibizana vibaya. Mtu asituchukulie kwamba hapana, sisi na sisi ni binadamu. Wakati mwingine unakuta akili paka mtu unafanya visomo, unahangaika kuwahudumia wagonjwa mpaka unajikuta unaona unachanganyikiwa, lakini bado naambia Mwenyezi Mungu, nipe busara na hekima, nimemkosea huyu Muislamu mwenzangu, nimemkosea huyu binadamu mwenzangu. Kwa hiyo yote atakayehitaji huduma yetu atapata mafuta popote alipo kwa DHL. Kama yuko Tanzania atapata kwa njia ya usafiri wa mabasi. Dua ni bure, kama una sadaka utasapoti mwenyewe. Kama utaona ni bora kuombewa bure alafu ukafanikiwa kwa bure bure, sisi wala tukulazimishi. Aliyekupa mtihani wa maradhi ndio aliyekuondolea, na aliyekuondolea ndio tuliyemuomba sisi akatupa sisi. Mungu ashindwi kutupa zaidi kuliko kile ulichokuwa kutupa sisi katika hiyo dua. Lakini hatuwezi kukwambia leta shilingi kadhaa, ni maneno ya Mungu hayauzwi. Lakini mafuta utalipia. Kwanza ni gharama kukutumia kwa DHL. Mimi niwashukuru sana watazamaji, wapenzi wangu, msiache kusubscribe, kucomment na kushare. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.